Haya, kwingineko mwanamume mmoja na mkewe katika kijiji cha Elsa Ntirim, wadi ya Burat, wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Isiolo baada ya kushambuliwa na simba usiku wa Jumanne walipokuwa wakikusanya kuni. Kulingana na Michael Apayo ambaye ni mwathiriwa, simba huyo alianza kumfukuza mkewe aliyekuwa akitembea mita chache nyuma yake kabla ya kumrukia na kumjeruhi mikono, miguu na mabega. Familia hiyo inalitaka shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kuwadhibiti wanyama hao kabla ya kusababisha maafa.
Ilikuja ikaa imefukuza mwanamke juu ndio alikuwa nyuma. Mwanamke akanipita mbele yangu. Sasa mimi ikanirukia ndio ikaniangusha chini. Ikaanza kunikanyangia chini kwanza. Sasa ile ikanikanyangia chini ikaanza kuniweka majeraha nini nini nini. Ndio nikaita mwanamke nikamwambia kuja unisaidie vile tunaweza kutokana na hii mnyama. Nilikuwa na panga, alafu panga ilikuwa kando.
Nikakuja nikagonga yeye hapa na panga. Sasa akanirukia mimi. Kunirukia mimi sasa Mseke akaweza venye nini, akaweza namna ya kuamka. Sasa venye ameamka kata hii mguu hii mguu ya mbele na hapa macho. Sasa akaanza tukaanguka chini.
Hiyo jambo iliyotendeka sio nzuri, na kama ni watu wa KWS wanafaa kuchunga hao wanyama wakae porini wasitoke, na wakitoka they make sure when they have the information kwamba ziko nje, they should take care of that because people are moving. Lazima watu wakavunje kuni, lazima watu wafanye shughuli zao ziendelee, wachunge mifugo.